Ya kwanza kujengwa hapa nchini ilijengwa mwaka 1879 na haikuwa huku bara, ilikuwa Zanzibar. Kuna watu wa Zanzibar hapa. Ilikuwa inatoka Mji Mkongwe au Stone Town kwenda Bububu. Kuna mji unaitwa Bububu nafikiri kule. Kwa ilikuwa mwaka 1879 na ilijengwa na Wasultani. Kwa waliojenga ni Wasultani. Lakini reli ilikuwa ni kilomita kama 11.2. Na kwa bara reli ya kwanza kabisa ilijengwa mwaka, walianza kujenga mwaka 1893. Ilianzia Tanga, ilikuwa inaitwa Usambara Railway. Na unaweza ukajiuliza kwa nini ilianzia huko, lakini kuta mashamba ya mkonge mengi sana yako upande huo. Na kwa sababu wakoloni lengo lao kubwa hasa ilikuwa ni kutengeneza reli ambayo ingefiti purpose yao kwa ajili ya kumove zaidi material kwenda nchi za kwao huko. Kwa hiyo walijenga hasa ikifiti matarajio ya kikoloni. Kuna watu walishawahi kusoma kitabu How Europe Underdeveloped Africa. Kwa hiyo ilijengwa kwa matarajio hayo. Kwa 77 baada ya kutokea mtikisiko kwenye East Africa kuvunjika, tukawa na shirika la likazaliwa TRC ya wakati ule, Tanzania Railways Corporation. Kwa Kenya walikuwa na shirika lao, Tanzania ilikuwa na shirika letu, na Uganda ilikuwa na shirika lao. Na hiyo tu ilikuwa tu kwa reli, lakini vile vile kwa posta, tulikuwa na posta ambayo inajumuisha wote East Africa. Tulikuwa na ndege, shirika la ndege ambalo lilikuwa linajumuisha la East Africa. Kwa hiyo kuna mashirika mengi sana kama nchi tukawa na, tukabidi tuwe na shirika letu la TRC. Sasa hiyo iliendelea mwaka tulipokuwa na shirika tulienda vizuri sana, kwa sababu ilifika sehemu tukawa tunasafirisha zaidi ya tani milioni moja, 1.2 million per annum. Ukilinganisha na capacity yake bado ilikuwa chini, lakini ukilinganisha kwa maana ya growth ndio mzigo, ndio wakati ambao tuliweza kufikia hali ya juu sana katika performance, 1.2 million per tonnage kwa mwaka mzima, ambayo ilikuwa somewhere nafikiri mwaka kabla ya mwaka nafikiri kabla baada ya mwaka 97. Sasa 97 baada ya uchumi kutikisika kidogo, ilitokea kwamba tufanye mabadiliko. Baadhi ya public institution au taasisi za serikali zilipashwa ziuzwe, ubinafsishaji. Ubinafsishaji. Kwa na shirika la reli 97 likawa limeorodheshwa katika mashirika ambayo yangebinafsishwa. Lakini ilichukua muda kidogo mpaka mwaka 2007. Kwa hiyo ilichukua karibu miaka 10 ndio kaja kubinafsishwa. Kwa hiyo 97, 2007 likawa limeshabinafsishwa rasmi kwa kampuni moja ya kutoka India inaitwa Rice. Sasa matarajio ya serikali kwa wakati huo walifikiri kwamba tungeleta private sector mambo yangebadilika sana. Lakini haikuwa hivyo. Matokeo yake ndio yakaja mambo mengi tu. Kulikuwepo na njia, kwa mfano ukomo wa baadhi ya njia kama ya Kilosa ilifungwa. Lakini hata vile performance ile ilibadilika sana. Tumetoka milioni 1 mpaka tukaja chini ya 100,000 tani. Kwa hiyo matarajio ambayo yalikusudiwa kwa ajili ya ubinafsishaji hayakuweza kupatikana. Lakini kabla ya kubinafsishwa yaliundwa mashirika mawili. La kwanza lilikuwa linaitwa LAHACO, Rail Asset Holding Company. Kwa ilikuwa ina hold infrastructure, kwa maana ya infrastructure, majengo, asset zote za reli. Halafu tulikuwa na TRL. TRL ndio iliyobinafsishwa. Wahindi wakaown kama 51% na serikali ilikuwa na 49%. Kwa hiyo wakawa ndio majority owner. Na walitakiwa wanalipa pesa, yani kwa kupitisha ile train mzigo ukiwa unafanya kazi walilipe pesa serikali. Sasa baada ya kutokea mtikisiko mkubwa sana, serikali iliamua kulichukua shirika back. Na kwa kufanya hivyo, kwa mimi nilipokuja mwaka 2016 nilipoteuliwa rasmi kujiunga, nilijiunga kwanza na TRL, nilipelekwa TRL. Lakini kutokana kwamba serikali sasa ilikuwa imeshapata, shirika lilikuwa liende vizuri, kuwepo na maamuzi kwamba ni vema tukaunganisha hizi taasisi mbili tuwe na shirika ambalo lina nguvu kidogo.
Kwa hiyo kuwepo na makusudio ya kuunganisha TRL na LAHACO ambazo mwaka 2017 kupitia sheria namba 10 ya Bunge waliunganisha rasmi. Na 2018 nafikiri, kwa sababu lazima unapounganisha pale kama sheria lazima mtengeneze sheria ndogo ndogo, regulations za kulani. Kwa hiyo 2018 tukaanza rasmi kama TRC. Kwa hiyo ikawa ndio historia fupi kidogo ambayo inaonyesha tulikotoka. Kabla hapo ilikuwa watu wenye njia tofauti na watu wanaoendesha train tofauti. Sasa maamuzi inakuwa ni ngumu sana kufanya maamuzi. Nyinyi mnaweza mkasema kwamba kupeleka train nataka mpeleke Arusha au Moshi, Kilimanjaro, lakini wenye njia wanasema sisi hatuwezi nini, tunafikiria kwamba haiwezi kutulipa sisi. Kwa hatuwezi kuitengeneza hiyo njia, kwa sababu njia ya Moshi ile itakiwa itengenezwe. Sasa mnapokuwa na mkurugenzi mmoja, maana yake ni rahisi kwa sababu vitu vyote ni vya kwake. Njia na uendeshaji. Kwa hiyo unafanya maamuzi na hivi vitu vinategemeana. Reli ni njia. Unajua reli sio kama mabasi kwamba unaweza ukachepuka kidogo ukuta kwamba kuna reli ni ile ile. Reli isipokuwepo maana yake haiwezi kwenda train. Kwa reli inakuwa ni ile ile. Barabara unaweza ukasema okay, hapa imeharibika, tunapita pembeni kidogo tunaendelea na safari. Kwa reli haiko hivyo. Kwa unaweza kuona kwamba umuhimu kwamba ni mtu mmoja anatakiwa avione hivi vitu vyote kwa pamoja. Na sio kwamba mtu mmoja anafanya maamuzi haya alafu baada tena ya miezi miwili mtu mwingine anamsubiria afanye maamuzi. Kwa sababu hata bodi zilikuwa tofauti. Maana yake hata maamuzi, hata huyu CEO akifanya maamuzi lazima afanye consultation ya bodi yake. Lakini sasa tuna bodi moja, tuna CEO mmoja, tuna management moja. Kwa hiyo inafanya maamuzi kidogo yanakuwa ni marahisi sana. Kwa hiyo katika jambo hili sisi tunamshukuru sana watu wa reli, tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuliruhusu hili ndani ya serikali kufanyiwa kazi na mpaka kupitishwa na bunge letu. Vile vile tunawashukuru sana kwa hili waliotufanyia, na ndio maana unaweza kuona kwamba tunaweza kukimbia sasa hivi. Na hii pamoja na kwamba na changamoto zote ambazo tulizonazo kwa maana ya uhaba wa mabehewa, lakini vile vile kuna vile vile njia ambayo tutazungumzia kwa tunafanya nini, kwa sababu ni changamoto zipo, lakini tunazifanyia nini kuzitatua, na zingine zinahitaji muda kidogo. Yaani sio jambo unaweza kuamka ndani ya mwezi mmoja ukalimaliza. Kwa mfano ukarabati wa njia utachukua karibu miaka miwili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mnaviangalia. Ukarabati wa mabehewa ni vitu ambavyo vinachukua muda kidogo. Sasa kwa huo ni in term of ya ufanisi kama shirika. Lakini vile vile katika hilo kuna vitu vingi sana hapo katikati tumefanya. Kwa mfano njia ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kampala. Nafikiri baadhi hapa mlishuhudia kwamba tuna feri yetu ambao unaweza kuingiza treni yote nzima behewa 21. Ikiwezekana na kichwa inaweza kaingia. Kwa hiyo tunapoenda mpaka Mwanza, tufika Mwanza tuna push yale mabehewa yetu yanaingia kwenye ile nini, ambayo na ile treni ina reli mle ndani. Tunaingiza zile nini, then tunaenda upande wa pili Port Bell. Port Bell wenyewe wakifika na wenyewe wana miundombinu kama ya kwetu. Na wenyewe wana pool zile kwa kutumia wagon. Wanavuta kwenda Kampala ICD. Of course ni mzigo unaenda Sudan kwa ajili ya WFP. Lakini ilikuwa ni juhudi kubwa sana, na hii tumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Uganda Mheshimiwa Museveni, kwa sababu walikaa pamoja wakafanya maamuzi. Na bahati nzuri wakati tunafanya maamuzi nilikuwepo mimi na mimi Uganda kule, nilikuwa nimeingia ingia na mimi hapo. Kwa hiyo na mkurugenzi wa bandari tukaambiwa kwamba tuhakikishe hii njia ya kuja Kampala inafunguka. Na tulichukua maamuzi, haikuwa kitu ambacho ni rahisi kwa sababu kwa upande wa Uganda kidogo hawako active sana kama nini, kwa sababu kuna kampuni inaitwa Rift Valley ilikuwa inafanya kazi. Kwa hiyo kama TRC kwa maana ya Uganda Railway, sisi tulikuwa active sana, lakini upande wao kidogo hawakuwa active. Kwa hiyo walihitaji mtu wa kuwasaidia. Njia kama ya kilomita 11 kule ilikuwa haipitiki. Na tulifanya maamuzi sisi kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais kuvusha vifaa kutoka Tanzania tukavuka kwenda Uganda kwenda kutengeneza reli yao ili iweze kupitika na hiyo kazi ianze. Si vitu ambavyo vinaweza kuwa vinafanyika katika taifa, inatakiwa ni maono makubwa na maamuzi. Yaani kuvuka kwenda kwenye nchi ya mtu mwingine kwenda kusaidia ukarabati wa njia ili tuweze kupitisha treni. Ni spirit ambayo kidogo ni tofauti sana. Na inawezekana haijawahi kutokea katika taifa hili kwamba tumeenda kule kwa sababu ya kiuchumi. Tulivuka wakati fulani kwa sababu ya mtu fulani tuchokoza.
Sasa wenzetu walivuka kidogo na nini na zile heavy machine gun. Sisi tulivuka kule tulikuwa tunalipa allowance, lakini kwenda kuhakikisha kwamba njia ya Uganda inarudi ili tuweze kupitisha mzigo. Na sasa hivi nafikiri imefungua njia kubwa sana kwa wafanyabiashara. Kuna wafanyabiashara ambao wananunua mchele hapa wanapeleka Uganda, na mwingine unaenda mpaka Congo, South Sudan. Lakini vile shirika la WFP, UN wanahudumia wakimbizi wengi sana upande wa South Sudan. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri ni vitu ambavyo ni vya kama taifa ni spirit fulani tofauti sana. Ni vyema katika tukalia point tulishirikiana wenzetu wa TPA kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Tutakuwa na line ambayo itakuwa specific kwa ajili ya kulani treni yetu. Lakini tutatoka kwenye main grid. Kwa hiyo tuna project nyingine ambayo tunajenga zile nini tower zile za kutoa umeme kutoka kwenye main grid kuleta kwenye substation zetu. Kwa hiyo ni project nyingine iko very complicated kidogo. Kwa hiyo tuna manage project nyingi sana kwa wakati mmoja. Ujenzi huo wa nini wa reli yenyewe, kuna electrification kwa maana ya kutoa kwenye main grid. Lakini vitu vyote tunaenda navyo. Kwa maana ya main grid tunashirikiana kwa karibu sana na watu wa TANESCO, tunafanya nao kazi kwa karibu, na imani kwamba hivi karibuni nafikiri naibu waziri wa nishati mlimuona alikuwa anatembelea kuangalia miundombinu ya umeme ambao utaendesha treni imefikia wapi. Na yenyewe tunaendelea vizuri sana. Tunaendelea vizuri sana.